Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, pale unapokuwa unatoa sadaka kumsaidia mtu, isafishe nia yako, weka nia yako njema, fanya ni kwa ajili ya Allah, ni kwa ajili ya kwenda kuyapata malipo kwa Allah, wala usihitajie sana shukurani, bali wewe hitajia kumsaidia yule mwenye shida, huku ukiwa na nia yako njema kwamba malipo yangu nitayakuta kwa Allah. Maana siku hizi kuna shida kubwa sana. Asilimia kubwa ya watu huwasaidia watu ili wapate shukurani, ili wasifike kwa watu. Kila mtu anamsifia ya kwamba bwana fulani bwana ni mwenye kutoa sana sadaka, fulani ni mwenye kuwasaidia watu sana. Sasa pale anapokuwa hajashukuriwa na watu, inaweza ikawa ni sababu ya yeye kutokuwasaidia watu, na haya yote hupelekea watu kuwasaidia ambao hawana shida, kwa sababu wanapaza sauti katika kushukuru na kuwaacha wale wahusika ambao wana haki ya kupewa zaidi. Hivi leo mtu anaitoa sadaka yake kwa mtu ambaye anajua yule bwana anacho, lakini huyu bwana nikimpatia huyu, shukrani yake ni kubwa, watu wengi watasikia kwamba kweli nimesaidia huyu bwana, anapaza sauti. Miongoni mwa shukrani za zama hizi zimekaa sana kinafiki. Mtu ukisaidiwa, kwa kuwa wasaidiaji wenyewe ni wenye kupenda shukurani sana kuliko kutaraji malipo kwa Allah, utasikia huna baya, ukifa huozi wewe. Allahu musta'an. Hizi ndio shukurani ambazo watu huzipenda, kwa kuwa wenye shukurani hizi ni wale ambao ni maarufu sana, basi watu huwasaidia wale na kuwaacha hawa watu wa chini ambao ukimsaidia hakuna yote atakayejua zaidi ya Allah.